Kweli.
Kwa hiyo nikasema tufanye huduma lakini ni ya tofauti, iwe nyumba kwa nyumba.
Sawa.
Kukuta watu sehemu tunawapa habari njema za Mungu na tufanye wiki kama tutapata nafasi hata wiki 2.
Sawa, hakuna shida.
Sasa wewe unijulishe ni muda gani ambao unafaa zaidi kulingana na watu wa jamii hii ambao wanaishi nao.
Aisee, vizuri. Mungu akubariki sana. Basi hilo halina shaka. Mimi naamini tutapanga tu ratiba ni muda gani tunaweza tukaanza hiyo kazi.
Ni wewe tu useme ni muda gani, mimi maana nitakuwepo hapa muda wote, kwa ni kuangalia jamii yako, unaionaje muda wowote ambao utauona unafaa, basi mimi niko tayari kufanya huduma kwa
Sawa sawa. Sasa kwa watu hapa kijijini ninavyowajua, yani tukitaka tuwapate vizuri, tusikose hata mmoja. Tufanye muda wa saa 10 jioni ile. Maana asubuhi kwamba wanaendaga shamba, inapofika mida ya mchana mchana jioni ile saa 10 wanakuwa hapo majumbani kwao wametulia.
Basi haina shaka.
Basi sawa, tutafanya hivyo.
Tufanye hivyo.
Sabwela!
Ndio mkuu.
Toka! Wataka kupika tu wewe. Sabwela.
Ndio.
Nimekutana na mtu amegundua siri zangu zote.
Amegundua siri zako zote?
Na ameniona vyote.
Amekuona vyote?
Sabwela.
Ndio mkuu.
Na hata huko madukani wameanza kunikataa. Sabwela, lakini yule mpumbavu sio wa hichi kijiji. Ila nitafanya kitu.
Tawile mkuu.
Nitafanya jambo.
Mkuu. Fanya kitu mkuu.
Sehemu patachimbika.
Patachimbika.
Nitapambana naye. Mimi ndio mishale mingi. Sisi ndio wenye hii potwe.
Tawile.
Haya, pokea.
Tawile.
Odi mke wangu.
Karibu.
Haya, kulikoni? Samueli mbona simuelewi?
Samueli anaumwa.
Anaumwa? Homa imemaliza saa ngapi huyu Samueli?
Tangu asubuhi.
Toka asubuhi nimeondoka nimeacha mzima kabisa hapa.
Wakati unaondoka ndio limwanza homa.
Sasa tufanyeje mama?
Tumpeleke kwa mishale mingi mume wangu. Si unajua mume wangu poto yenu hii.
Kule milimani kwa mishale mingi. Mama ni poto hii. Mwandae tuondoke basi.
Bwana Kiangio?
Naam.
Habari yako bwana?
Salama, vipi hali?
Salama. Vipi bwana rafiki yangu? Mbona umenipita hapo umeenda kununua nyanya sehemu nyingine ndugu yangu? Na wewe ndio mteja wangu mkubwa hapa.
Nimepita hapo bwana Lengo, nimekuta umefunga.
Toka asubuhi nilivyolifungua ili duka, sijalifunga ndugu yangu. Washangaza ukiniambia umekuta duka amelifunga mimi.
Ah, nimepita hapo nimekuta duka imefungwa. Afu nikwambie tabia kufunga duka biashara itakushinda.
Eh? Wewe bwana wewe. Mbona huyu bwana anachanganya?
Mungu wangu, afadhali watumishi nimekutana na nyie. Nilikuwa nakuja huko nyumbani kwenu. Nimesikia habari zenu huko mtaani, nina matatizo watumishi, naombeni mnisaidie.
Matatizo gani?
Nilienda huko milimani kwa mganga mmoja anaitwa Mishale Mingi. Nilipofika kule yule mganga akanipa dawa ya kuweka kwenye chakula na kwenye maji ya kuoga. Nimemwekea mume wangu. Sasa baada ya kumwekea ile dawa ameshatumia, yani ile dawa imeanza kuleta madhara. Mume wangu ana siku mbili halali ndani, alafu pia hataki kuongea na mtu aina yoyote, yani hataki kusikia habari za mtu aina yoyote, ni yeye tu peke yake na kukaa nje. Basi naombeni mnisaidie jamani, nitaathirika.
Mtumishi, na twende. Sawa. Twende.
Karibuni wageni. Karibuni sana.
Ndio.
Najua mna matatizo makubwa. Najua mna matatizo makubwa. Ila msiogope, mmefika kwa Mishale Mingi.
Sawa.
Tatizo lenu lote litaisha. Mimi sio mganga mkuu.
Ndio mheshimiwa.
Mganga mkuu yuko ndani.
Ndio mtaalamu.
Ngoja nimuite aje shughulikia tatizo lenu. Mishale Mingi.
Leo, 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 kuna ngoma. Leo, leo ni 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 leo, kuna ngoma.
Wageni.
Ndio mtaalamu.
Karibuni.
Ndio mtaalamu.
Hapa ndio kwa Mishale Mingi.
Ndio mtaalamu.
Karibu.
Tumekuja hapa tunaguliwa na mtoto wetu huyu hapa.
Nimekwisha kujua. Tizama. Vitu vya kawaida. Mmeona alichokuwa amekula akikuwa kibabu kama mlivyoona, alikuwa ni jongoo. Jongoo la ngele ili hapa. Sasa mzee.
Ndio mtaalamu.
Nenda kalete jogoo kama ili tumtengeneze kijana asirogwe tena.
Siseme ndio, sema tawile.
Tawile.
Nenda.
Mama, kama ulivyosikia mtaalamu anatuambia.
Sawa.
Tukatafuta jogoo kama mtoto wetu apate kupona.
Sawa.
Kwa hiyo nifika hapo kijijini mara moja.
Sawa.
Mwangalie mtoto huyu maana sasa hivi ameanza kutetemeka tena.
Leo, leo ni leo, kuna ngoma. Leo, leo ni leo, kuna ngoma. Leo, leo ni leo, kuna ngoma. Leo, leo ni leo, kuna ngoma.
Kristo aliye hai. Amen. Amka.
Mke wangu.
Mimi mume wangu.
Kwani kuna nini?
Mume wangu tutaongea baadaye.
Mwambie sasa hivi.
Hapana mtumishi, tutaongea tukiwa wawili.
Mwambie mume wako yale yote yaliyotokea.
Sema, kwani kuna nini?
Naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe. Niliamua kwenda kwa mganga baada ya kuona huku ndani haujatulia, mambo ya hapa na pale. Kaamua kwenda kwa mganga huko milimani anaitwa Mishale Mingi. Nilipofika huko mganga akanipa dawa ya kuweka kwenye chakula na kwenye maji ya kuoga. Hayo ndo madhara hiyo dawa.
Siko una akili wewe, eh? Una akili wewe?
Tulia ndugu yangu. Tulia bwana.
Msamehe mke wako.
Ah, mimi siwezi kumsamehe bwana.
Samehe 7 mara 70.
Kwani nyinyi akina nani mnaoniambia mimi nimsamehe, nimsamehe?
Aha, Biblia inasema msipowasamehe waliowakosa makosa yenu, kamwe Mungu wa mbinguni na yeye hata wasamehe ninyi makosa yenu. Msamehe mke wako.
Mimi siwezi kumsamehe bwana.
Labda nikuulize swali. Kwa umri wako huo ulipofikia hadi sasa hivi, hujawahi kufanya kosa lolote? Aha. Basi kama umefanya makosa mengi au moja na umeshindwa kuwasamehe hao waliokukosa, vile vile itakuwa vigumu Mungu wa mbinguni kukusamehe wewe makosa yako. Msamehe mkeo.
Shemeji. Shemeji.
Naam. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Sawa sawa. Kaka yako yuko wapi?
Kaka yupo ametoka. Ndio.
Sasa nimekuja hapo bwana, ni kwamba mjomba wako anaumwa.
Sasa huyo anaumwa?
Eh, anaumwa. Yuko mahututi, tumempeleka kwa mishale mingi kule milimani. Kwa hiyo yule mganga amenituma damu ya kuku kama.
Ametuma damu ya kuku kama.
Amenituma damu ya kuku kama. Kwa hiyo nimekuja kwangu nyinyi wenzangu msaidie huyu kuku. Najua nitapata.
Unamfahamu kaka vile yuko mtata?
Yule namjua vizuri sana. Watu Hapana, hatagomba, tutapata na tu.
Atagomba sana.
Sasa ndugu yangu, nihangaike na kuku mitaani humo wakati nyinyi wenzangu mna kuku hapa. Kuku na binadamu ni nini bwana?
Basi sasa umesema mganga ana shida na damu ya kuku.
Ana shida ya damu.
Shida ni damu.
Kuku wa kama.
Basi mimi nitakupa afu kaka kija utamuelezea vizuri.
Haina shida.
Sawa.